Umuhimu wa fasihi. Moja, huleta jamii pamoja katika michezo ya kuigiza na nyimbo. Watu hujumuika pamoja. Pili, huburudisha. Katika vipera vya fasihi huwa na kusudi la kuburudisha hadhira au jamii, kwa mfano katika michezo ya kuigiza na ukariri wa mashairi. Tatu, huhifadhi historia ya jamii na kumbukumbu. Katika fasihi kumbukumbu za jamii husika huhifadhiwa katika fasihi. Kwa mfano katika maandishi au masimulizi yapitishwayo kwa njia ya mdomo. Nne, hukuza lugha. Katika fasihi, tungo kama ushairi, maandishi hutumia mbinu nyingi za lugha. Mwandishi anapoandika shairi hutumia mbinu nyingi za lugha ambazo husaidia katika kukuza lugha husika. Tano, hukuza uwezo wa kufikiri. Katika fasihi hujishughulisha na ubunifu wa binadamu katika lugha, kwa mfano, ili kupata suluhisho fulani kama katika vitendawili na ngano za mitanziko. Sita, hutazamisha mazingira. Vipera vya fasihi kama nyimbo, hadithi, hujengwa katika mandhari fulani ambayo inahusiana na jamii husika. Saba, hukuza uchumi. Fasihi katika vipera vyake kama nyimbo, uandishi wa hadithi na michezo ya kuigiza vimekuwa kazi maalum ya baadhi ya watu kutafuta riziki. Hivyo basi baadhi ya watu ambao hucheza michezo ya kuigiza hulipwa na hivyo basi kupata riziki. Nane, huelimisha. Vipera vya fasihi kama nyimbo huelimisha kwa njia ya kuonya na kushauri katika jamii. Unapotoa hizi hoja ni vyema kutoa mfano katika kila hoja, kwa maana si vipera vyote vina hizi hoja zote. Kwa mfano, ngano za mitanziko zinaweza kukuza uwezo wa kufikiri, lakini hazihifadhi historia ya jamii. Ni vyema upeane mfano kwa maana kila lengo lina sifa yake. Jina langu ni Mwalimu Linda.